You are welcome to Mkwawa Water and we are very thankful that you come.
Tumekuja kuwatembelea siku ya leo mwezi huu wa Disemba. Tumeamua kama serikali lakini pia TRA kuwatembelea wateja wetu au walipa kodi wetu, kuwashukuru kwa kazi nzuri ambayo wameifanya katika kipindi hiki cha miezi 5 ya mwanzo ya mwaka huu wa fedha, yaani kuanzia Julai hadi Novemba. Tumefanya vizuri katika eneo la makusanyo kwa nchi nzima, tumeweza kufikia lengo lile ambalo serikali ilikusudia, lakini tumeweza kwenda zaidi ya hapo. Lakini kwa mkoa wetu wa Iringa na penyewe ufanisi wetu umekuwa mzuri, lile lengo ambalo tumepangiwa tumeweza kulifikia na pia tukaenda zaidi. Tumekusanya kwa asilimia 106 kwa wastani kwa miezi hiyo 5 ya mwanzo.
Matamanio yetu kama jumuiya ya wafanyabiashara, tunataka taifa liendelee. Unapolipa kodi ili taifa liendelee, basi na wewe mfanyabiashara maana yake unatoa sehemu ya faida. Kwa hiyo tunaendelea pia na sisi kusisitiza kama Mkwawa Drink Water tuendelee pia kulipa kodi, lakini pia kama kuna changamoto zozote ambazo pengine mnapata mkwamo, ni vizuri mwasilishe kwenye ofisi yetu ya jumuiya ya wafanyabiashara ili tushauriane. Tumekuwa na ukaribu sana na mamlaka mapato kama mkoa, lakini na taifa kwa ujumla.
Mwe huru, mwe na amani kabisa. Hata kama kuna mahali ambapo mnahisi kwamba TRA kidogo tunateleza, tunahitaji turekebishe, mnashauri tu kwamba kuna mahali hapa tunahitaji. Lakini pia kuna sehemu tunaona kuna kachangamoto ya sheria, tuko na mkurugenzi wa sera.
Wameweza kufanya vizuri zaidi. Sasa kampuni hii ni mojawapo ambayo imeweza kufanya vizuri kulipa kodi zake kwa wakati, kufuata taratibu zile za kikodi zinazotakiwa. Kwa hiyo tukasema ni vizuri kuwatembelea, kuwashukuru, kusema asante kwa kodi mnayoilipa, lakini kwa kufuata taratibu zile za kikodi ambazo zinahitajika. Kwa hiyo tumekuja na, pamoja na shukurani hizo, tumekuja na cheti cha pongezi cha kuwashukuru kwa kazi hii ambayo mnaifanya, kwa ulipaji kodi wenu mzuri. Lakini pamoja na cheti hiki basi tunaendelea kuwahamasisha kwamba mkawe wajumbe wazuri kwenye walipa kodi wengine mnapokutana, kuwahamasisha kulipa kodi kwa wakati kwa maendeleo ya nchi yetu. Cheti hiki basi tunaendelea kuwahamasisha kwamba mkawe wajumbe wazuri kwenye walipa kodi wengine mnapokutana, kuwahamasisha kulipa kodi kwa wakati kwa maendeleo ya nchi yetu.
Elimu ya walipa kodi ni asilimia ndogo sana. Kuna wengine kumbe wanasumbuka, wangekuwa wanalipa kodi lakini elimu hawana, si ndio? Ndio maana unakuta kwamba asilimia kubwa anaona TRA na mfanyabiashara ni vitu ni kama mbuzi na fisi. Nyuma ni ndogo sana. Watu wanaangamia, watu walipi kodi kwa sababu elimu haipo. Hana hela lakini elimu ya kuweza kulipa kodi hana. Kingine nilikuwa naomba sana tujikite kuongeza upanuzi wa walipa kodi. Ni wadogo sana. Ya kuna grupu limeachwa tu unafanya biashara. Unajua sisi tunakwenda kukopa nje, lakini unakuta hela ambayo tunaipata nje ni ya walipa kodi wadogo wadogo ndio inakuja kwetu. Lakini sisi huku kwetu hakuna, wao wamerelax huku nyuma. Ni ngoma tungepanua wigo wa kutoa na wale wengine ambao walipi kodi wakalipa kodi. Sawa, tukawa na nani kubwa sana. Mimi kwangu ndo ninachokiona tungekifanyia kazi hapa kingeongeza wigo mpana wa kupata mapato, alafu na kuweza kufanya nchi ifanye nini, iweze kukimbia.
Tuna kitengo idara kabisa inayohusika imesambaa mikoa yote, lakini kama ambavyo umesema ni kweli kwamba hii elimu ya kodi, elimu inapaswa kuendelea kila siku ili tuweze kuwafikia walio Wengi. Kwa hiyo hili kama ambavyo umesema, tukaiweke mipango yetu vizuri kwenye eneo hili, kwa sababu tutakapotoa elimu hata hili la pili wakawa wanajua, wanafahamu umuhimu wa kodi, umuhimu wa kulipa kodi, ina maana tutaongeza wengi. Huu wigo ambao umeuzungumzia, umetushauri, kuanzia hapo tutapanua, kwa sababu watu wataelewa kodi ni nini na umuhimu wake kwa kila mmoja, kwa kila Mtanzania. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ushauri huu.
Tumepokea moja ya hiyo changamoto uliyosema kwamba changamoto ya elimu. Ni kuahidi tu kwamba katika mkoa wa kikodi Iringa tuna kitengo cha elimu na mawasiliano kwa walipa kodi. Nadhani sasa ni wakati sahihi kabisa, tutaendelea kuhakikisha kwamba tunawafikia watu wote, tuhakikishe kila sehemu. Kwa mfano tumekuwa tuna utaratibu wa kitu tunaita tax club. Tax club tunapeleka mashuleni. Nia ni kuhakikisha kwamba elimu ya kodi inawafikia hata vijana wadogo kabla hata hawaja kuingia kwenye biashara wanafahamu kodi ni nini. Lakini sio hivyo tu, hata jana moja katika kikao chetu mojawapo tulifanya kikao na viongozi wa dini wote wa hapa Iringa. Msingi ni kupeleka elimu ya kodi. Cha kwanza tulikuwa tunawashukuru, lakini kingine tulikuwa tunawaomba na sisi tusaidie kupeleka ujumbe wa kodi, kwa sababu ni katika watu katika jamii ambao wanakutana na watu wengi. Lakini niseme tu kwamba tutaendelea, tuna taratibu mbalimbali, tuna mikakati katika kuhakikisha kwamba tunawafikia walipa kodi wetu wote, wale ambao hawajasajiliwa na hata wale waliosajiliwa ambao wanaendelea kufanya biashara bado wanahitaji elimu. Ndio maana tunasema huwa elimu haina mwisho. Kila wakati elimu, elimu, elimu. Na kimsingi hata mahusiano ambayo tunaendelea kuhakikisha kwamba tunaimarisha, msingi wake ni kuhakikisha kwamba tuendelea kuelimishana. Kwa sababu kuna wakati ambapo mtu anaweza akawa anaogopa jambo, kumbe ni swala la kielimu tu. Akishaelewa hapaswi kuwa na wasiwasi. Na niseme tu kwamba kamishna wetu mkuu amesisitiza sana, kwanza elimu, pili mahusiano. Elimu na mahusiano imechagiza sana katika sisi kuendelea kufanya vizuri katika hiki kipindi ambacho cha miezi 5 ambacho tumefanya vizuri. Kwa hivyo tunaamini kwamba kipindi ambacho hiki tunaendea, tukiendelea kuimarisha, tukiendelea kuwafikia watu wengi kwenye elimu, tuendelea kufanya vizuri sana na vizuri zaidi na zaidi.